Hello guys, welcome and welcome back again to our YouTube channel. As you know, mimi ni Riaga mwenyewe, and if you are a returning subscriber here, guys, we really love you. And if you are new here, usitoke bila kusubscribe. Na nakuuliza, usha register kwa ProAct Traders manzi? Hii ProAct Traders imenitoa mbali, imetoa Bosco mbali. Ama ni aje bro?
Mbali sana.
Imetutoa mbali bro. So ensure that umeregister kwa ProAct Traders wherever you are chilling there back at home manze. This is the best platform to do your business. So leo nimeitwa hapa hivi, so suddenly nimeitwa hapa hivi na this family, na leo naweza ona wakiwa watu watatu wanaweza. Okay, Bosco, salimia salimia watu kwanza.
Brr. Hello watu wetu hapo, hii ni the Doreen Mwende Show na huyu ni the Bosco from the Royal Family.
Na watu waongei bana. Watu waongei bana.
Oh, si bado anangoja mtu wa Royal Family aongee. Unajua mtu wa familia kubwa akiongea mnanyamaza, hata sijui ulikuwa unaongea nini.
Okay. Bro. Bro, tuendelee, tuendelee.
Yeah. Yeah, so leo tuko hapa kwa Njeri na his loving Maina, alafu tu sijui mko na mgeni juu naona tuko na mgeni hapa, so nyinyi mtamuintroduce juu mulituita. Bro,
Sisi hapa karibuni, na vile unaona mambo si mzuri sana.
eh, mambo imechemka.
Mnajua vile mambo imekuwa si mzuri sana, haijakuwa mzuri. Na leo brother yangu amekuja hapa.
Kwa nini? Oh, huyo ni brother yako?
Huyu ni brother yangu
Hata mnafanana, mmekula rangi.
amekuja hapa, so ananiambia vitu sielewi. Mi niliwaambia
Si tuache bro yako basi ajiongelee.
Okay, bro bana, what is the problem manze? Cause wacha nisimame. Wacha nisimame. What's the problem bro?
Okay, mi nimekuja hapa niliambiwa story ingine hapa na Waithera. Nataka Waithera rudi kwake, Njeri aondoke.
So hiyo ndio kitu unataka.
Hiyo ndio kitu nataka.
Mbona unataka hivyo?
Hapa ni kwako ama hapa ni kwake?
Hapa ni kwa Maina na hapa ni kwa Waithera. So Maina ameacha watoto wake wanahangaika, nataka warudi wakae pamoja na Waithera, Njeri aondoke.
Wewe unaitwa nani in the first place? Umejua siwezi ongea na mtu sijui.
Ndio bomoe manyumba za watu.
Unaitwa nani? Ama oh, we umesema unaitwa Michael.
Jina,
Na so we umekuja ku make decision kwa nyumba ya bro wako aje bro?
Yeah, mimi naitwa Michael. Amekuja hapa kuharibu boma. Njeri amekuja kwetu kwa bro wangu na sitakubali.
Na umejua bro wako ndiye asha make decision. Na
Na watoto wake ameachia nani?
bro, hapa is not about kwa watoto. Si umesema umekuja kutoa Njeri. Bro wako amesema hataki Njeri.
Nimekuja kumuondoa Waithaka arudi akae kwake na watoto wake.
Ndio nakuuliza. Bro wako amekwambia hataki Njeri in the first place. Na umejua the reason to why waliachana na Waithera.
Hajaniambia, hakuniambia,
Na Waithera hakukwambia the main reason to why waliachana na huyo.
hajanielezea vizuri. Mi kitu tu nataka, ameacha watoto wake nje wanahangaika. Waithaka rudi akae kwake, Njeri aondoke. Sitakubali haribu kwake.
Unaona kitu waelewi ni hakuna mtu alifukuza Waithera kwake.
Yeah.
Unaona, hakuna, sikuamka nikafukuza Waithera. So yeye anakuja, amekuja na mambo yake na nimemuelezea kila kitu. Nikamwambia decision yangu na bado nimestand na hiyo decision. Juu mi najua vizuri sikufanya makosa yoyote. Hakuna mtu nimefukuza. Hakuna.
Bro, sitakubali Njeri aondoke, Waithera arudi kwake.
So utamtoa cause yeye amesema hapa ni kwake, hapa ni kwa huyu jamaa, na huyu jamaa amesema Njeri abaki hapa.
Ni final.
So wewe utachukua responsibility ya kumtoa kwa hii nyumba?
Kama nani?
Hapa ni kwetu.
unajua first of all huyu kijana kichwa yake si mzuri.
Ananitoa kama nani? Ha? Ah.
Wewe kijana kichwa yako si mzuri. Juu hii ni nyumba ya ndugu yako mkubwa.
Hapa sitakubali. Hapa ni kwetu Njeri, sitakubali Njeri haribu nyumba ya brother.
Anakuja kunitoa kama nani? Ha?
Wewe huyu ni bro yako mdogo, si ndio?
Ah.
Piga mtu kofi atoke nje. Wewe ulisha make decision zako, si ndio?
Sitakubali.
Kwani enda atakupangia vitu zako? Ai.
Mbona unataka Waithera?
Watoto wake arudi hapa, awalee vizuri pale penye wako amsaidii.
Eh, eh,
Na siye ndiye alijitoa.
Hapana.
Unakuja kusema ni nini?
Unajua hata hawa watoto unaongelea bado ni wangu.
ndio hiyo sasa.
Eh, hawa watoto bado ni wangu.
Na unawasaidia?
Sina wasaidia.
Hapana.
Okay, umejua in the first place, bro.
Kwani umejuaje siwasaidii?
Okay, Michael.
Yeye alikuja kwangu akaniambia.
Michael. Michael, umejua in the first place. Au watoto umejua wako kwa baba mwingine anaitwa Chalo.
Charles. Eh.
Hapana, hajaniambia.
Umejua before uingilie kwa story ya mtu ya nyumba ya mtu, lazima ujue ulimuuliza hii chanzo ilitokea wapi?
Nafaa ujue.
Hii story ilianzia wapi?
Si, bado ndio nimekuja hapa nijue.
Ah,
Nikipata Njeri lazima aondoke kwa hii nyumba, Waithera arudi na watoto wake akae na baba yao.
niondoke niende wapi? Siulize huyo Waithera penye ako sahi, ako wapi? Ako kwa boma ya nani?
Wacha nikuulize, wewe umeoa?
Wewe umeoa, bro?
Eh,
Umeoa nani?
Na ni kama kwake
niko na bibi.
Sasa ungeangalia nyumba yako kwanza, alafu kuje usolve hii juu kwako ni kama imekulemea.
kumemshida. Eh, si ndio? Ai.
Ijanilemea.
Mm.
Si niko na bibi?
Wewe pia unanyamaza sana, inafaa umwambie the full story.
Na unakuja kuingilia kwa wenyewe, anakuja kuingilia kama nani?
Ulimpe the full story.
Unajua huyu ni ndugu yangu mdogo.
Babe, nini? Eh, ah ah.
Nataka mimi ndugu yake mkubwa nafaa nimpatie mwelekeo. Na pia nafaa kuwe na heshima akikuja kwangu.
Sasa umpatie.
Mm.
Yes.
Hapana.
Ukate mdomo
Na
Kitu hapa sitakubali.
usikuje hivyo kielele hivyo. Ai wewe.
kitu inanishangaza ni amejuaje sisaidii watoto.
Sitakubali. Nilikuwa na Waithera jana, akanielezea vizuri.
Na mbona amekuja? Cause hapa kuna two people involved. Mbona unakuja na uko tu side moja ya Waithera?
Hapana, sija side na yeye.
Kwani mnaongea deep aje hiyo?
Mnaongaje deep mpaka mnajua story ya ndani kabisa.
Hiyo ni shemeji yangu, lazima tuongee.
Eh,
Kwa nini hakukwambia maneno yote venye kulienda mpaka Njeri akafika hapa?
Mm. Sa angesema zote. Eh, angekwambia kila kitu.
Alinielezea.
Ai.
Alikuelezea aje? Hebu mwekee atuambie alielezewa aje.
Mm.
Mbona we umfukuze na watoto wako uoe bibi mwingine?
Alikwambia ako wapi? Ulimfukuza babe. Eh?
Sikumfukuza. Mi sikumfukuza na pia unajua mi nakuanga busy. Namfukuza aje?
Mtu alijitoa tu.
Sikumfukuza.
Alifukuzwa na nani?
Kujitoa.
Alikwambia amefukuzwa na nani?
Mi sitakubali, sitakubali.
Unajua utafanya nikuambie vitu hata sifai kukuambia. Wewe unajua ametoroka mara ngapi? Wewe unajua hii ilikuwa ya mara ngapi anatoroka?
Mi kitu najua na nimesema and it is final.
Unasema kama nani?
Okay, sa umejua huu boy Simon nani amesema yeye hapa ni kwake na yeye ndiye ana make decisions kwake.
Ha? Ai? Hapa ni kwa Maina, si kwako. Ai?
Hapa ni kwa ndugu yangu, ni kwangu.
Nani amesema kwa ndugu yako si kwako, uko na
Akiondoka mi ndio nitabaki.
Okay, umejua, okay bro,
kwako.
Sitakubali, sitakubali.
umejua if you are claiming huyu Njeri atoke hapa, wewe ndio unafaa basi kumtoa. Tuone kama huyu atakubali.
Anitoe nipeleke.
Wacha tu
Si anasema anataka
Hey!
tuone, wacha tu
kukutoa. Si
Hmm?
tujaribu.
anasema anataka kukutoa.
Kama
Jaribu nitoe hapa.
Kumtoa sio shida, mi namtoa tu hata sahii.
Jaribu nitoe.
Waithera rudi na watoto wake.
Okay, ndio
Kia nitoe kama nani?
Sitakubali.
hakuna
Hey.
nakwambia if you have powers in your brother's house, umchukue umtoe, bro.
Mtoe na umwende juu.
nakuambia hakuna mtu anaweza fukuzana kwangu na mi sijaifukuza hata mtu.
Ai.
Kwa hiyo bibi wangu hata mwenye ana claim nilifukuza huyo wa kwanza sikumfukuza.
Hakufukuzwa. Hakufukuzwa.
Huyu yeye anatoa powers wapi ya kuja kufukuza mtu kwangu?
Sitakubali bro.
Hapa si kwako, hapa ni kwa Maina.
Nimesema
Ai.
Maina ni ndugu yangu, mi ndio namfuata.
Na nifukuza kama nani? Ah, ah, wewe ndio shughulika na kwako. Toka hapa.
Inafuna mfuata huko nje, sio huku ndani.
Okay, sawa. Acha ni make decision. Tufanye hivi,
Sitakubali, sitakubali.
Eh.
we toka kwangu.
Mm, atoke.
Natoka Njeri akishaondoka, Waithera rudi na watoto wakae hapa.
Toka tu kwangu. Toka tu kwangu.
Sitakubali, sitakubali.
Toka na heshima.
Bro, wamesema utoke, bro.
Toka tu kwangu.
Bro, siondoki.
Wamesema utoke.
Basi tuende naye pamoja.
Mwende na nani?
Au uendi na
Tuende na Njeri, Waithera rudi
Hmm.
hakuna mtu
kwake.
Kwani unamtaka,
unatoka naye kwa nyumba yangu.
Ati aende
unataka
Sasa
na ndo
Njeri
Unamtaka ama ni ex
nashangaa.
namtaka watoto
na
Na
wako, bro?
unataka
wanahangaika.
si useme kama unanitaka.
Umewahi mdate? Umewahi mdate?
Ai.
Ama umeona mali safi hapa?
uchange nyumba, si ndio?
Ameacha shemeji yangu anahangaika huko.
Eh, eh.
Mbona alizaa naye kama
Hmm.
Huyo
anapenda watoto?
Mbona alitoka kwa nyumba yake?
shemeji wake ni bibi yangu
Hapana.
Na
Na mbona akatoka
mwenye
bibi yako
hapa?
anaita.
ni ex wako.
Eh?
Okay bro, we ulitoa mari ama alikuomba ng'ombe?
Hakuniomba, lakini shida ni watoto. Watoto hawezi hangaika.
Hiyo inakuuma na nini?
Watoto watoke waende waishi na bwana mwingine huko.
Inakuuma na nini?
Sitakubali.
Na si hata
Inakuuma na nini?
Watoto ni wetu,
Na si wako na
watoto wa huyu.
watoto ni wetu,
Okay bro.
mamake.
Si
Na si wako ahi.
watoto ni wetu.
hata bro
Mbona akuze watoto?
Mi sina watoto. Mi sina watoto.
ako na watoto wengine. Ako na watoto wengine.
Ah, wewe.
Si Waithera ako kwa bwana mwingine na watoto wengine.
Mm.
Si huyu pia ako hapa na watoto wengine, bro.
Hivyo.
Si ni replacement.
Ni nini? Eh.
Basi walete watoto wetu wakae hapa.
Ai.
That's fine.
Hiyo ni unajua mi sitaki kung'ang'ana, mi sitaki kung'ang'ana kuongea.
Kwa nyumba ya nani sasa? Yako ama ya Maina? Ha?
Najua kuna kitu inaweza fanyika kwangu. Lazima mi ndo nitoe decision.
Eh.
Hapa ni kwangu, si kwake.
Hapa ni kwako babe.
Na mi namwambia atoke kwa heshima.
Hapa ni kwako.
Siendi, labda tuende naye pamoja, Waithera
Hapa ni kwako.
Choki mbaya huo.
rudi.
Nitoke niende wapi?
Bro, umejua sasa ukituambia
Eh?
Nimekataa na sitakubali.
tumtoe,
Mkishindwa nitafanya.
Ah, munitoe niende wapi?
nitaambia bonsa wangu hapana,
Bonsa.
Ah.
nimesema huyu nani anaitwa nani?
Ngoja kwanza aongelee Bonsa.
Maina.
Maina akisema tutoe huyu jamaa.
Ah, wewe.
Bonsa
Oh.
Bonsa ako hapa.
naamshwa tu saa hii.
Bonsa is here
Sema atoke.
Na nimetolewa kwa gym.
ready prepared.
Sema atolewe.
Bro, sitakubali. Na siogopi, siogopi mtu.
Ai.
Okay, na heshima zako toka.
Toka.
Siendi, siendi.
Shaambiwa na ndugu yako toka.
Waithera rudi akae hapa, akae kwake.
Ah ah, toka tu.
Ni hivyo tu.
Toka tu kwangu.
Sitakubali, sitakubali.
Hapana.
Na umejua huwezi kaa hapa wa nini mabibi wawili. So kama Waithera anarudi, to mean uko na right ya kutoa huyu na huyu amekataa.
Si ndio? Ili Waithera kuje kwangu, uvicha anataka kurudi kwake.
Unamtetea kama nani? Ni nini wewe? Unamtetea kama nani?
Unaona? Mimi ni shemeji wake na kuna watoto wetu na sitakubali.
Maina mtaki pia yeye alisema si ameenda kuoleka huko kwingine, akae huko.
That's fine.
Mimi sijakataza watoto wangu. Mi sijakataza watoto wangu kuja hapa.
Ai.
Sijawakataza.
Ajaleta watoto.
Najua wao ni watoto wangu. Mi sijawakataza kuja hapa. Na mi hakuna siku nilifukuza bibi yangu.
Sitakubali bro. Na Njeri sitakubali uharibu ndoa ya
Hakuna.
Ah, wewe usiniambie, unaniambia kama nani?
ndugu yangu. Waithera rudi akae kwake na watoto wake.
Unaniambia kama nani wewe?
Mimi ndio shemeji wake.
Kwani wewe ndio umenioa? Ai?
Sijakuoa na hapa ni kwetu.
Hapa ni kwa Maina, si kwenu. Ati hapa ni kwenu.
Hapa ni kwetu.
Hapa ni kwa Maina.
Kwa Maina ni hapa ni kwa ndugu yangu basi, na sitakubali.
Enda kakae kwako wewe.
Sitakubali.
Si uko na bibi, enda ukae huko na bibi yako.
Waithera lazima arudi.
Mbona unataka Waithera kwani
Aende akae na bibi yake na huko.
Nataka rudi akae kwake.
aendelee kudanganya bwanake?
Huyu jamaa alee watoto wake.
Kazi yake ni kunyang'anya watu tu mabwana.
Okay, wewe mbona hujakuja na huyu Waithera? So
Eh.
Mbona hujakuja na yeye?
unasema alikuwa kwako.
Waithera, mi nimetoka job nikikuja hapa kwa ndugu yangu sitakubali.
Ai?
Hii story imeniuma for long.
Ndo nakuambia
Ama Waithera.
Usikubali.
mi ni ndugu yako mkubwa. Unajua hakuna haja tubishane.
Eh,
Mi ni ndugu yako mkubwa.
kweli.
Nakwambia kani kutoa to. Mi ndo nimesema na hapa ni kwangu pia.
Na ukishindwa kulinda ukubwa wako sitakubali, nitakusaidia.
Umesikia?
Lazima utumie ukubwa wako
Anakusaidia kama nani?
So umekuwa ukinisaidia tangu nipate
vizuri.
Eh, muulize.
watoto wawili na wewe bibi unatetea, umekuwa ukinisaidia.
Muulize.
Bro, watoto umeacha huko wanahangaika. Hiyo ndio shida, hiyo ndio shida yangu.
Na huyu kijana amemaliza shule.
Eh?
Huyu kijana amemaliza shule kwanza.
Sasa nakaa na bibi sijamaliza shule.
Si ni bibi
Sasa labda umedrop ndio uoe.
Mimi nimetoka kazi nikikuja hapa. Bro, utajichunguza sana.
Labda umedrop ndio uoe.
Nimesema Njeri aondoke na ni hivyo.
Eh, inaweza kuwa ni hivyo.
So bro, wewe unaona Njeri amelack nini kwa hii nyumba yenye Waithera alikuwa nayo?
Inaweza kuwa tabia discipline.
Tabia zao, yani tabia yake hainifurahishi kabisa.
Tabia ya nani?
Tangu akuje kwa hii boma, yani tu hata wazazi hawana amani kwa hii boma.
Okay.
Hajakawia sana kwa boma.
Huyu dem amekam hapa ni kitu 2
Ume
Niko na hapa siku ngapi?
days.
Tena
siku mbili
2 days.
Hata Maina kumuona, unamuona tu mara moja hatatoki.
mbona Maina complain na yale, we ni nani ukuja hapa ati nitoke?
Haizi salimia. Huwezi kuja hapa kuharibu familia yetu.
Ai, mi sijaribu.
Unaelewa kwa nini nilikuambia I make slow decision na kuna watu nawaambia polepole. Sikuambia kila familia niko na nimemake decision.
Yeah.
Kuna wenye nawaambia na kuna wenye hawaambiwi.
waambii kama huyu.
Na pia wewe unajionea tu ndani ya kina nani.
Oh, wenye hukuambia tunawajua.
Ni hawa sasa.
Huwezi fanya.
So we umetumwa na Waithera ama na wazazi wako?
Waithera amekuja kwangu akiniomba nikuje niongee na Maina arudi kwake na
Nakasirikanga sana.
Arudi hapa, hata arudi hapa.
watoto wake, na sitakubali.
Na okay, madam ashasema, madam mwenye nyumba ashasema atoki hapa.
Enda umwambie arudi hivyo. Aende amwambie arudi.
Nyumba sio yake, alikuja akapata hii nyumba hapa imejengwa, sio yake.
Nyumba si yangu ni ya nani? Nyumba si yangu ni ya nani? Ni yako. We ni yako.
Amekuja hapa juzi, amekuja kufanya nini?
Na sienda ameolewa hapa ndani ama wewe ndio umeolewa?
Alikuwa anataka, ulikuwa unataka kuoleka.
Kuna mtu alikuwa hapa before na sitakubali.
Kuna mtu alikuwa hapa na huyu mtu alienda nje kutafuta mwanaume mwingine
We unataka kuoleka hapa,
Hakuenda.
waka hakuenda, ako wapi?
nitoke. Ai?
Alikwambia alitoka wapi? Alikuwa kwa alienda kwa Njeri, huyu boy alienda kwa Njeri akakwamilia bwana ya Njeri kwa nyumba ya Njeri.
Si huyu Njeri anakuja hapa anaharibu ndoa yao hapa.
Huyu kukuja akashow up akakuwa Alejandro, huyu akakuwa Paloma, wakafall na wakakuja hapa.
Si ni ukweli?
We kama caretaker, we umeget crash mlango yao, umeingia hapo karibu ndoa,
Mbu mwambie ukweli.
Sijakuja kuharibu, Njeri ndiye
na hiyo ni tabia mbaya.
Mwambie ukweli.
amekuja kuharibu familia yetu.
Haribu boma. Na haribu aje?
Watu wawili wakipendana usiingilie, hao ni watu washakulana, watu washalala pamoja,
Usiingilie. Eh. Ai, ni nini
Na sasa yule
usiingilie maneno yao.
unaingilia kama nani?
alipenda amemwachia nani?
Si huyo ako na Charles bro.
Na si wewe umpende basi, juu kama unamtaka
Si huyo ako na Charles ama unaweza ongeza
Alienda tu
sana.
bibi ya mwingine.
kujishikilia huko, angekuwa na bwana angekuja kwangu.
Okay, huyu pia amejishikilia hapa bro.
Hey.
Alikuja kwako juu wewe ni daku.
Hey. Mm.
Ameenda kujishikilia.
Hebu sikia. Hebu sikia.
Anasema alienda kujishikilia.
Njeri ndiye alikuja kuharibu ndoa.
To mean
Sasa angeenda wapi?
Hey, mimi ndo nimemtoa
bro,
Angeenda wapi?
kwa hii nyumba yake.
Angeenda wapi?
Mimi ndo nimemtoa.
to mean hata brother yako anajua the full story.
Wewe.
To mean yeye ndiye anaweza tuambia hata hii story.
Mimi ndo nimemtoa.
Because ni kama unajua Waithera more than we know.
Mm.
Hebu tuambie wewe unajuaje Waithera?
Waithera nimekaa naye hapa, shemeji yangu tumekaa naye tena, alikuwa anapenda hii familia sana.
Mm.
Mmekaa naye wawili ama mkiwa wote?
Tukiwa kwenye hii familia tumekaa naye kwa hii familia vizuri, anajua kuongea.
Sema.
Tangu Njeri akuje, Njeri hatajui kusaidia, haizi saidia hata mzazi tena.
Hey. Aki huyu brother yako ako na kielele. Mbona kwa hivyo?
Huyu acha aongee, huyu acha tu aongee.
Ah.
So umejua Odem amekuja hapa ako na 2 days bro, na tunarudia. Unataka aje asaidie wazazi?
Kwani huyo asikii?
Tangu akuje hapa haizi amka asubuhi aenda salimia hata mzazi. Hiyo ni tabia gani?
Okay. Ye ako hapa.
Shida yako ni kusalimia mzazi.
Si hata kusalimia mzee.
Kwanza akikuja hapa anakuja kama mwenye hapa, unaona?
Huyu akuangi, huyu hayuko, huyu hata kuangi close.
Ile respect Waithera alikuwa nayo lazima
Huyu hata kuangi close to.
Hayuko close to family members.
ibaki.
Huyu hayuko hata close to family.
Oh, inamaanisha hata family ikiwa na meeting haitwi.
Save for parents. Huyu hayuko close hata to family.
Alioa tu kienyeji.
So
Sio hivyo bro.
yeye ajui.
Hujui hizi vitu.
Unajua wewe umeingilia tu historia yako.
Huyu ni kaa kuna je,
Wewe ndo umeingilia.
Umeitwa hapo ukuje usaidie na hutaki, huwezi saidia, umeshindwa.
huyu ni kaa kuna kitu anataka.
Anavutanga bangi.
Ama bro, umeamua umeona hii sura hii umesema uende naye.
Pombe.
Eh, sema tu,
Amekufurahisha
Bro, mimi
sema.
ni nganya ni
simtaki. Sijase
Ai.
Hapana.
mimi niko na bibi, kwani nimekuja
Mbona unanitoa hapa?
usi
Unanitoa hapa kama
haizi
nganya kama ule.
nani?
enda kwetu.
Ha?
Ah ah, mimi siendi na yeye.
Hapa ni kwetu.
Ai, mimi niko hapa kwa Maina.
Sasa hautatoka hapa mpaka huyu atoke.
Haizi kaa hapa. Lazima naye Waithera.
Uko na nia gani kama utoki hapa?
Na umejua Maina shasema utoke kwake. Ni sisi ndio bado tumekuweka hapa.
Namwambia
Njeri aondoke
Anakwamilia hapa aje.
Mimi nikiamua nikuvuruta
Ai.
na ni hivyo.
na kuvuruta.
mi naongeanga polepole hivyo hadi anajua.
Sitaenda, sitaenda bro.
Nishamwambia atoke, atoke tu.
Sitaenda.
In peace ama in pieces.
Sitaenda. Kwanza Waithera alikuja kwangu akilia vibaya na
Toka tu.
Na si alie.
sitakubali.
Aje alikuwa analia aje?
Alie.
Sana ali anataka kurudi kwake, shida iko wapi?
Aje aje aje.
Ai.
Hapa ni kwake, ndiye hizi mali zote zimetengenezwa akiwa hapa.
Akae kwa Charles. Nataka kukaa wapi?
Njeri haizi kuja hapa aanze kuleta story mingi.
Akae kwa Charles. Si aliona kwa Charles ndo kuzuri, akae huko.
Umejua hizi mambo na mali na everything, huyu ndio ana decide because he is the man of the house.
Eh.
Na
Yeah.
Ashindwa.
hajakuja kwako ku make
Alitengeneza akiwa na
Ai.
decision.
nani? Alitengeneza akiwa na nani?
Ulikuwa mdogo, si ndio?
Huyo Waithera ameenda kukaa nyumba ya nani?
Ulikuwa mdogo.
Ya Charles. Hizo vitu Charles alitengeneza na nani? Tulitengeneza na yeye.
Eh, mbona ukuumi?
Mbona hiyo ikuumi? Hizi ndo zinakuuma.
Ndio maana nataka nimtoe huko akuje hapa.
Ewe, peleka hiyo mdomo huko. Ai?
Arudi kwake kwa mali alitengeneza.
Kwani sisi hatukujaribu? Sisi tulijaribu. Umeona tukirudi huko.
Bro, umejua tulitusiwa aje?
Unajua tumetukanwa aje?
Kama mlishindwa basi nitaifanya.
Unajua ametukanwa aje huyu kwanza, huyu ametukanwa aje?
Ai?
Hiyo ni shida yake, yeye ndiye anajua venye
Anaita watu hadi ng'ombe.
Huyu
alitoka.
Ai?
alitukanwa hadi umbwa huyu rafiki yangu huyu.
Haina shida.
Unajua hiyo process.
Wanyama kama watatu huyu alitukanwa na jina zao.
Unajua hii nini yote nimekuwa peke yangu, yeye ajui.
Eh,
Nilienda kwa kina Waithera hata kiwa hadi nikaenda hadi mama yake akakua familia akakataa, akanitusi.
hmm? Wewe ukukua.
Nilikuwa ni venye nilikuwa wewe kwa kazi, nilikuwa
Akanidharau. Sasa acha nikuambie.
Wewe Waithera alitusi hadi mama yake.
nafanya kazi.
Mamake akamtusi.
Mbona hakuniambia?
Hawezi kuambia kwani angekuwa anamake kama nani?
Okay bro, umesema wewe ndio una make decision kama Njeri anatoka. Ndio huyu, mtoe.
Mtoe.
Si unikuja unitoe, nitoe.
Mtoe. Mtoe.
Shida iko wapi?
Niko hapa, kuja unitoe.
Mtoe bro, mtoe.
Unadhani nitashindwa kukutoa
Bro
Si
hapa?
mtoe, mtoe.
unitoe. Ai?
Mtoe ama
Bro mtoe.
Mimi siwezi shindwa.
tukusongeshe, mtoe.
Okay bro mtoe.
Ananitoa kama nani?
Bro mtoe.
Mtoe na
Si mimi namtoa.
Wewe usikuja kunishika
ujue ni bwanake.
Bro mtoe basi, mtoe.
shika hapa.
Kwani bwana
Unajua ni bwanake.
Wewe.
mimi ni shemeji wake pia, na hapa ni kwetu, lazima
Okay, si ulisema
Asikuja kunishika shika hapa
tufanye venye tunataka.
ndio
Useme
mimi.
nakwambia, si ulisema umekuja kumtoa
tukukwambia.
Ananishika shika aje?
bro. Mtoe, ndio ile mlango mtoe.
Mm.
Mtoe umrute.
Sina mtoa tu, kwani shida iko wapi?
Ndio tunakwambia acha kusema
Shida iko kwa kumtoa tu. Mtoe ndio ujue shida iko wapi.
Before sijamtoa amke peke yake na aende.
ameshinda, ameshinda hapa anamtoa, anamtoa, anamtoa.
Mi
Si ndio
Mimi sitaki
Ah, wewe ndio
huyu?
usinishike.
unafaa kumtoa.
sitaki story mingi.
Si ndio nakwambia bro, umeshinda.
Mtoe. Usikuwe na uoga.
Nilikuja hapa kwa amani, aondoke na aende.
Sasa kwa amani kwa nyumba wenyewe.
Akishindwa,
Niondoke kwa nyumba yangu, niondoke kwa nyumba yangu.
Mimi mabibi wangu wote hakuna yenye nimewahi fukuza.
Nice.
Sasa yeye anakujaje
Anatoka wapi na
Anafukuzana kama nani?
kufukuza bibi yangu?
mbona Waithera alitoka?
unatokea wapi na shati za
Unafukuzana kama nani?
Mbona alitoka?
maua unakuja kufukuza bibi ya mtu kwake? Unajua pia saa zingine tunafaa tunafikiria.
Eh, hiyo utakwambia poa. Wewe.
Toka tu kwangu.
Toka tu kwake.
Siendi, siendi bro.
Toka tu na shati ya maua vile umeambiwa,
Bro siendi.
Mm.
toka tu uende.
Uende umeshiza maua huko nje. Hizo shati baki play.
Bro siendi.
Toka tu.
Nimesema aondoke na ni hivyo. Sitakubali.
Hmm.
Hawezi toka hapa.
Anasema kama nani sasa?
Wewe fanya hivi, wewe enda kwa bibi yako.
Eh? Anasema kama nani?
Hata nikosha bibi yako hajamaliza shule. Enda kwa bibi yako umwambie umekuja kuget cash nyumba wenyewe ukafukuzwa.
Hiyo ndio message tunaweza kuachia.
Bro, naona uko na shida na mimi.
Niko na shida na wewe, jua ni gate crasher.
Uko na shida.
Huwezi ingia kwa nyumba ya mtu.
Hapana. Hao watu wote wako kwangu, we toka tu.
Nyumba ya nani? Nyumba ya nani?
Wewe ndio uko kwa wenyewe.
Siendi, siendi.
Hautakikani hapa suende. Ni nini?
We toka tu.
Hapa ni kwangu.
Utaekani hapo, hautaharibu ndoa wenyewe na shati zako.
Ai.
Bro, sitakubali.
Hebu ngoja kwanza nikuambie kitu.
Toka, toka. Nitoke niende wapi? Ai.
Umesikia?
Kabisa.
Umesikia?
Lazima.
Tulia. Sio mimi nakuambia.
Kuna wewe.
Bro, hata mseme nini?
Tulia.
Nilikuja nikiwa ready.
Mtoeni. Ai.
Wewe reason yako kubwa ya kuja hapa ni gani? Your main reason ya kutetea Waithera hapa.
Mi hata nimerelax. Najua hawezi fanya kitu hapa. Mi ni brother yake mkubwa.
Mimi niko na idea Riaga. Si uko na simu yako hapo?
Niko nayo.
Hebu nisaidie na dakika moja. Dakika tu moja.
Kwanza unataka kufanya nini?
Dakika tu moja, hakuna kitu mbaya, weka tu password.
Ndio hii.
So iko hivi, wewe tunaenda kusanitize simu yako, tuangalie message zako na Waithera zinaendelea aje.
Okay, good.
Umeona this boy is clever.
Tujakuwa tukiongea.
Good.
Eh?
Good.
Alinipigia tu simu hatujachat.
Good.
Haina shida, sasa kupigia tu.
Good.
Haina shida.
Good.
Tunataka tu kuangalia vizuri tuone kulienda aje conversation kulienda aje.
Shika, shika uangalie.
Juu wewe venye uko na mdomo hivi, it seems like you are hiding something my boy.
Hebu angalia.
Wachana wengine wana sanitize watu huko nje wakitembea.
Hawezi kuja tu kwangu na kufukuza bibi yangu.
Sisi tunakusanitize hapa ndani.
Hawezi kuja tu kufukuza bibi yangu.
Wewe unijui. Utajua Bosco ni huyu.
Bro, shika tu simu penye ilikuwa, hakuna kitu unaangalia hapo ndani. Unatafuta nini hapo ndani?
Usingoje niangalie tunaangalia.
Simu si ni yangu. Hapana, simu ni yangu.
Ngoja
Simu ni yangu.
Simu ni yako, si ndio?
angalie, ngoja tu angalie.
Simu ni yangu.
Angalia bro,
Hamtaangalia.
Simu ni yako but mimi ndo na
Hamtaangalia, simu ni yangu.
maybe amekuwa, hebu angalia.
sanitize.
Hamtaangalia.
Hebu kaa chini kwanza, kaa chini.
Hamtaangalia, basi unipe simu
Unanyonya watu damu,
Kaa tu chini
kwanza.
unatumalizia
Unipe simu
kwanza.
damu.
kwanza.
Kaa tu chini kwanza.
Uangalie simu ni yangu. Unataka kufanya nini na simu yangu?
Kaa tu chini kwanza.
Bro, nipe simu yangu na tusikosane.
We tulia, ndakusukuma utaanguka huko.
Ah, msinikanyange.
Lazima tusanitize simu tujue yeye na Waithera
Bro, nipe simu yangu.
Acha tu sanitize tuone nini iko kwa simu.
wanaongeanga nini.
Bro, nipe simu yangu. Sitaki shida na nyinyi. Nipe simu yangu.
Sasa acha nikuulize, hebu shika hivi. Usongeshe hiyo kiti inamaanisha unataka kufight na mimi.
Anaenda kukupiga.
Unataka kunipiga.
Shida iko wapi? Unipe simu yangu ama tuachane.
Shida iko hapa.
Hivyo tu.
Ukae chini na hizi mashati zako.
Tuangalie, ngoja tu kidogo, ngoja tu
Hapana, si unipe
Ngoja
kidogo, dakika
simu yangu.
tu kidogo.
moja tu.
Nipe simu yangu kwanza.
Dakika moja tu.
Na tuangalie.
Sitakubali.
Dakika moja, kaa
Tulia tu.
Sitakubali, sitakubali.
chini, kaa chini.
Nipe tu simu yangu kwanza.
Bro, kaa chini mi.
Tulia, tulia. We kaa tu.
Nipe simu yangu.
We kaa chini.
Nipe simu, nipe simu.
Njeri, swambie shemeji yako akae chini ama nipite na yeye.
Kaa.
Hamtaangalia simu yangu hivyo. Sitakubali.
Su namba ukae chini, su ukae.
Kaa chini.
Si anipe simu.
Unajua nikiamka utaibika jua ni mfupi.
Ai.
Si unipe simu basi. Simu ni yangu.
Aibu zingine za kupiga tu bure za dunia, we ni mfupi, mimi
Tulia,
Si
ni mrefu.
tulia.
unipe simu.
Ndo nakuambia saa tumekubali.
Kula hedi.
Njeri atatoka.
Basi anipe simu.
Yes.
Kaa, kaa tuone.
Su namba ukae.
Anipe simu yangu.
Kaa tuone.
Sawa basi.
Sitakubali.
Kaa hivi. Acha tumake deal.
Kaa tu kidogo.
Kaa chini, tukipata au chat vitu weird weird vitu sawa, haina shida.
Simu yangu mimi ndio naguza.
Tukipata huku sawa basi kaa
Simu yangu mimi ndio naguza. Unafanya nini na simu yangu?
Relax, mpatie 1 minute.
chini, basi kaa chini.
Mpatie 1
Basi kaa
Hapana,
minute.
chini.
hapana.
Basi 1 minute, kaa tu chini.
Kaa tu.
Hapana, nipe utaangalia simu yangu.
Kaa. Sasa ndaangalia nani na yako ndo nimechukua.
Nipe simu yangu.
Akili yako imejaa matope. Sukae tu huko chini nifanye.
Si unipe simu. Shida iko wapi?
Na si I'm doing my job, wewe pia unaweza
Na su namba ukae, su
Ha?
kuniboss ukae huko chini.
ukae venye ulikuwa umekaa. Ni nini?
Unajua mmeanza kunikasirisha mkigusagusa hapa simu yangu.
Ah. Su ukae venye ulikuwa umeambiwa ukae.
Unajua the more unakataa, the more unakaa suspicious.
Suspicious juu ya nini?
The more unakataa kukaa chini, the more unakaa suspicious.
No, this is my phone.
I know it's your phone and that's why I'm holding it hostage.
Cheki. Uko na limited time ya kukaa hapa. Hebu kaa chini dakika moja.
Cheki bro, si ukae chini ndio tufanye kazi tunafanya manze.
Sasa nipe simu yangu, simu ni yangu, simu ni yangu.
Hapana, kaa tu chini, kaa tu chini. Si ulikuwa
Simu ni
Simu ni
unataka Waithera
yako,
yangu.
aende?
simu ni yako.
Eh.
Oh, si ulikuwa unataka Waithera arudi hapa?
Unataka
Si unataka Waithera arudi hapa?
Kwani anatolewa na simu?
Hapana, si ashaweka password.
Eh? Bro, nipe tu simu yangu.
Hapana, hapana bro. Kaa tu chini, kaa tu chini.
Sitakubali, sitakubali. Hapana, hamtaangalia
Kaa huko.
Bro, kaa chini, kaa tu chini.
simu yangu, hamtaangalia
huyu
Basi Riaga fanya hivi.
simu yangu.
hata karibu, huyu hata
Hamtaangalia simu yangu.
Atapasua hii meza yetu.
karibu laptop yangu.
Bro, nipe simu.
Hebu toa meza, juu hapa nakaa kuna wrestling.
Nipe simu yangu.
Hapana bro, tulia, tulia tuangalie kitu iko kwa hii simu.
Si hapana, mi basi chenye mnataka mi ndio naguza.
Tulia tuangalie kitu iko kwa hii simu.
Mi ndio nawawekea.
Hapana, hapana, hapana bro. Hapana bro.
Mi ndio nawawekea.
Unajua mnazunguka kijana from the royal family.
Hapana bro. Hapana bro. Hapana bro. Fanya aje?
Unajua?
Weka chini tuangalie kitu iko kwa hii simu. Si ashaweka password.
Huyu achana.
Si
Huyu hakuna kitu ana
Ashaweka.
ashaweka password.
hebu songa bro. Hebu nisaidie remote mimi ni watch tu TV.
Ashaweka.
Huyu hakuna kitu anaweza fanya huyu.
Si unataka Waithera arudi hapa bro.
Bro, simu ni yangu. Eh.
Si utulie tu, si tunataka kumsaidia kurudi hapa.
Na simu yangu ni inamsaidia kutoka.
Hapana bro, tunataka kusaidia Waithera arudi kwa hii nyumba.
Basi mnipe simu yangu.
Si tunataka kutoa Njeri, si tunataka Njeri atoke.
Si unataka Waithera hapa ndani?
Na simu yangu?
Wacha tumchatishe tumwambie
Hapana, kaa tu chini bro. Kaa tu chini.
Hapana, si unipe simu yangu kwanza.
Kaa chini,
kaa
Mbona
kaa chini.
chini,
Hapana
nikae na simu yangu?
tunamchatisha
Na
bro, bro,
tunamwambia
simu yangu.
bro, kaa chini, bro, kaa chini.
akuje nini wewe?
Kaa chini.
Nataka simu yangu, nataka simu.
Hii ni kitu simple. Hii ni kitu simple.
Hebu weka ile katuni watch.
Simu ni yako, hatuendi nayo.
Hii ni kitu simple bro. Simu yako tunakuachia hapa.
Acha si tu watch. Tunaona tuna watch tu soap opera man.
Eh, zenyu za mapenzi.
Nipe simu yangu, muendelee na shughuli yenu.
Kwani kuna kitu hidden kati yako na nani?
Na si kuna siri yoyote.
Simu ni yangu.
Kuna kitu hidden kati yako na
Na sungoje
Hapa kuna
Waithera?
kwanza.
privacy zangu.
Eh, privacy
Hapana bro.
Sitakubali.
hatuendi kwa privacy.
Hapana bro. Hapana bro.
Privacy ziko wapi?
Privacy, WhatsApp is my privacy.
I'm not on WhatsApp, I'm on your GB WhatsApp. Tunatumia GB WhatsApp. Utumie WhatsApp.
Hapana.
Hapana bro, kaa tu chini.
Mimi natumia Messenger.
Tafadhali kaa chini, kaa chini.
Get out.
So brother yako akae.
Bado ni mtoto natumia GB WhatsApp.
Basi wewe fanya hivi, wewe
Bro.
Chill,
mshike hapo mimi nisome.
Bro,
chill.
Eh,
Wewe mkwamie.
sitakubali. Simu yangu utaangalia simu yangu.
hapana, hapana bro. Hapana bro, kaa chini, kaa tu hapa, kaa tu chini.
Waithera.
Bro, usinishike, usinishike basi.
Kaa tu chini. Nini? Soma bana, soma.
Wayo,
Usinishike, mimi nataka
Soma,
sungoje.
simu yangu.
soma, soma,
Mbona nakataza hiyo
Unipe simu,
soma,
nini?
unipe simu.
soma. Lazima tujue kitu iko kwa hii simu.
Mbona nakataza?
Susonge nini mbaya na wewe?
Hapana, lazima tujue kitu iko kwa hii
Sitakubali.
Mbona
simu.
Susonge, kaa huko.
Na si utulie, ni nini nakufanya?
nakataza?
Si utulie
Bro, bro,
Eh,
hapa.
nisaidie kutuliza huu bro wako.
hivyo.
Tu hapana bro.
Nipe simu ndio nikubali.
Cheki we,
Bana kaa chini.
Tulia, tulia.
nisikize, we tulia hapa.
Lazima tujue kitu iko kwa hii simu.
Tulia tu hapa tuangalie simu dakika moja na
Lazima tujue kitu iko kwa hii simu.
Nipe simu alafu niwache.
tujue nini inaendelea.
Utaenda.
Utaenda tukikupatia simu.
Siendi pia kanjiri hajatoka.
Basi kama uendi, wacha tuangalie conversation yenyu na
Ya nani?
Sukae chini unatunyonya
Waithera
Si ulete nikuweke
damu.
ndio tujue alikuambia nini.
simu ni yangu, kwani simu ni yetu? Tunashare simu.
Tunataka kuambia, tunataka kuona alikuambia nini.
Hapana bro.
Chenye aliniambia.
Ndio tuamini kama hii kielele yako iko na
Chenye
Mimi
meaning ama whatever.
nimekuambia hujaamini ni ukweli.
naona naongea mingi sana hata.
Bro, mimi ndio leo nitakuwa security wako. Wewe sanitize hiyo simu.
Yes, guide me my boy.
Mi niko hapa, niko
Guide me.
Mimi nataka simu yangu, hamtaangalia.
hapa, niko hapa. Hapana, hapana bro.
Simu yangu hamtaangalia.
Bro, Bosco soma, Bosco
Na mimi nasoma.
Hamtaangalia simu yangu, hamtaangalia.
soma, Bosco soma, Bosco soma, Bosco soma.
Mimi nataka simu yangu bro.
Order.
Soma ya Waithera, ya
Bro, usisome simu yangu.
Mbona unakataza?
Waithera, ya Waithera, ya
Mbona nakataza?
Wewe umeshikwa leo wewe.
Waithera, ya Waithera.
Mbona
Eh?
Bro,
nakataza?
Eh?
soma ya Waithera.
Wewe
Mbona
Bro,
umeshikwa leo.
nakataza?
Nini?
Kaa chini, unatunyonya damu.
nipe simu yangu, utaangalia, utaangalia.
Bro, bro, soma ya Waithera.
Waithera.
Anatunyonya hadi damu.
Eh?
Vile ilianza na vile
Ni aje Shemko?
Bro, nipe simu yangu.
tulia manze, tulia.
Poa sana.
Tulia.
Huyo ndiye akareply poa sana.
Tulia, tulia.
Umeona?
Mm.
Alafu Waithera akamwambia, imagine our plan is failing.
Eh?
Which plan? Ati brother yako amenifukuza kwa nyumba so itakuwa ngumu sisi kupata.
Bro, unajua huyu Waithera ni mtu wa
Bro, bro, tulia manze.
Ita
Tulia tumalize hii story.
Ah, we ni nini? Ah,
Fanya hivi.
brother yako
Fanya hivi,
mtoe.
amenifukuza kwa nyumba.
toka. Mpatie simu yake.
Ngoja kwanza, ngoja
Bro,
Mpatie simu yake atoke.
kwanza. Ngoja nimalize.
tulia kwanza. Tulia kwanza.
Wacha tuchachishe.
Acha tulie.
Bro, nakwanga nimekupea heshima zako lakini usiguze simu yangu.
Anasema Waithera amemwambia ati brother yako amenifukuza kwa nyumba so deal zetu zinaharibika.
Nipe simu.
Deals gani?
Huyu akamuuliza sasa itakuwa aje?
Endeleza bro. Endeleza.
Bro, nipe simu. Tusikosane.
Boy akamuuliza sasa itakuwa aje?
Hapana.
Eh?
Love.
Love, love,
Sasa itakuwaje?
Bro, nipe simu.
love, love tena.
And Waithera love.
Nipe simu.
And
Waithera,
Love tena.
Mpatie simu yake atoke.
Waithera love.
Love tena.
Hapana, ngoja usikie hii, ngoja usikie hii.
Hapana.
Huyu Waithera akasema
Kwani yeye ndiye Waithera peke yake kwa hii dunia?
si Waithera. Huyu
sugoje.
Angalia DP.
jamaa akareply akamwambia wacha ndaenda kwa bro yangu kujifanya na kusaidia ndio urudi juu kama hauko kwa hiyo nyumba siwezi kupata rahisi.
Hey.
Bro, bro, tulia manze.
Bro, nipe simu yangu.
Unasikia?
Tushajua hizi vitu, tushajua.
Womanizer, mpenda bibi za watu, ngonorist.
Tushajua watoto ni wanani, tushajua. Tushajua, tushajua.
Amenisaidia.
Huyu
Tushajua.
Amenisaidia.
Tushajua.
Bro, nipe simu yangu.
ati lazima tuchunge hao watoto na wa grow up wakiwa invisible people. Hapana, hii si invisible people, wakuwe respectable people.
Eh, unafanya nini bana?
Ah, bro, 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 tulia, bro, bro,
Hey. Woo!
Unafanya nini?
Utaniua.
bro, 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 bro. Mtulie, mtulie.
Bro, utaleta shida kwa hii nyumba.
Tumini watoto wa Waithera ni watoto wa huyu jamaa.
Nipe simu yangu tusikosane.
Tumini watoto wa Waithera ni watoto wa huyu jamaa.
Ni wa huyu, kwani ni uongo?
We.
Tumini
We.
Watoto wa nani?
watoto wa Waithera ni wako.
Watoto wa nani?
Mimi niko hapa kuchachisha.
Si babao ni Maina.
Hapana bro, hapana bro, hapana bro.
Message imesemaje? Hiyo message
Hapana, huu si Waithera, huu
Na mmekuwa
imesemaje?
shemeji wangu.
mkisema nini?
Anasema vizuri hapa, bro yako amenifukuza kwa nyumba na deal yetu inaharibika.
Bro,
Mko na deal gani na bibi ya brother yako?
Mko na deal gani? Sema tu kweli.
Mnaitana love, mnaitana love.
Surely love.
Wacha nikwambie
Cheki.
yale nipigia nataka.
Toka.
leo
Toka!
Bro, tusikosane.
Mtoe.
hakuna toka.
Toka!
Mtoe.
Cheki.
Umeambiwa utoke.
Toka.
Wewe
Mtoe.
Toka.
mtaumiza huyu kijana.
Mtoe.
Mpatie simu yake.
Ai.
Nipe simu yangu.
Shika mpe.
Tupa simu huko.
Nipe simu yangu bro.
Toka. Toka kwangu.
Leta nikatu.
Sitakubali.
Tupa simu huko, toka.
Mkitupe na huko.
Leta simu yako imetupa huko.
Toka, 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 toka kwangu.
Toka hapa.
Njeri lazima aondoke.
Mambo imechemka.
Hapana, toka.
Toka, tumeharibu.
Toka, toka. Mambo yangu nitafanya kivyangu.
Wa.
We toka tu.
Waithera lazima kwao.
Toka!
Umeambiwa na huyu wa hasira utoke.
Sitakubali.
Toka, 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 toka.
Siendi bro.
Toka, toka.
Bro, kumbe watoto wako,
Siendi.
Toka. Kaa huko
hey,
Bro, siendi.
nje.
watoto wako ni watoto wa huyu jamaa.
Ni wa brother yako.
Watoto wa nani?
Ndio maana umekaa hapa
Watoto wako ni watoto wa huyu jamaa.
Watoto wa nani?
na shati ya maua maua unatupa tu mdomo hapa.
Ndio maana anatetea huyu Waithera, Waithera, Waithera.
Asikanyage tu kwangu, yeye aende.
Na ametetea sana Waithera kutoka
Eh.
Bro, hiyo ni story yenu, mimi hiyo sijui.
Ah, na sisi tuko na evidence kwa hiyo
Awe.
Si tuko na
simu yako huko.
Sina. Uko wapi?
evidence kwa simu bro.
Ndio ile simu yako huko.
Simu usilete
Aende.
Hebu niangalie tu simu
uangalie.
Hiyo simu
yake.
Si tuko na evidence kwa simu.
ijapasuka.
Ijapasuka au haujarusha vizuri.
Si tuko na evidence kwa simu.
Hapana, usiguze simu yangu tena.
Hebu nipe hii simu nivunje bana.
Eh? Hii ni simu yangu, sio yetu.
Bro, bro,
Eh?
Toka, toka, toka.
bro,
Bro, simu ni
Toka.
bro, bro.
sitakubali.
Kwani
Toka. Kwangu ndo utoke usikuje.
watoto unaambiwa ulee ni watoto wake kumbe?
Watoto
Na niliwaambia
Watoto wa nani? Wale watoto wake.
maajabu hii.
huu msichana niliwaambia, huu mama niliwaambia.
Bro, sitakubali Njeri haribu kwetu.
Hey. Wewe
Hakuna
Wacha
tena
Njeri
nikuambie umepatikana.
utakubali. Umepatikana.
umepatikana
You are
Ni Njeri, ni
kubali bro.
busted.
Njeri ama ni wewe? Ni Njeri ama ni wewe?
Bro, mliletwa hapa kusaidia ama kuharibu?
Kuharibu
Hapana.
Ni Njeri ama ni wewe?
wewe ndio umekuja kuharibu na uko na
Wewe ndio umekuja kwa
Sijakuja kuharibu.
Wewe ndio umeharibu.
tabia mbaya.
kwa unaona?
Huyu hati nafaa anachapwa na hii mshipi hapa. Unajua siku hizi huwezi kuwa
Hapana, achana na yeye, achana na yeye.
Bro, nisaidie
Ni Njeri ama ni
unakula mtoto wa ndugu
hivi kwa njia
wewe?
yako hapa mkulaji.
ya amani. Unaona?
Cheki bro, mi nataka hivi, mi nataka huyu aende na nyi muende, mi nibaki nikirelax.
Unataka aje? Ah, sisi tunamfukuza alafu anaenda, sisi tunabaki mdogo.
Sitoki ka Njeri hajaenda.
Toka.
Siendi, siendi.
Lazima uende.
Bwanake ashasema aendi bro.
Wewe si unakula Waithera.
Si uko wewe
Wewe si unakula
Hao
uko na Waithera.
Waithera.
watoto ni wake, sio wangu.
Wewe si unakula Waithera.
Watoto ni wake, sio
Ni wako, si
Unajua hii
wangu.
nimesema watoto ni wako.
mshipi ni uchungu.
Ona huyu.
Bro, watoto ni wake, sio wangu.
Hii mshipi ni uchungu.
Cheki.
Na ni hivyo.
Kama
Yes.
Mimi
sitaenda.
Weka final decision.
Ushajua sasa.
huyu ni my kid brother.
Yes.
Atoke tu.
Ama umpe mjeledi.
Mi siwezi mchapa, nataka tu atoke
Oh.
Tandike
kwangu.
Bro, hapa ni kwetu
atoke. Kama
Watu kama hawa
na
amekwamilia hapa,
wanavaa
siendi.
Atoke tu
viboko.
chapa yeye
kwangu.
Eh.
atoke. Ai.
Tufanye hivi.
Unajua Njeri utakuja kuharibu kwetu.
Hapana, achana na Njeri bana.
Achana Njeri bwana, utachapwa.
Unaniambia kama nani?
Huwezi kuja
Utachapwa
Achana
kuharibu kwetu.
hapa.
Wewe ushaharibu
na Njeri.
Huwezi kuja kuharibu kwetu.
kwa wenyewe kwanza.
Nimeharibu wapi?
Umeharibu watoto
Nimeharibu wapi?
Achana na story ya Njeri.
wa Waithera si ni wako.
Wanani? Wewe ulikuwa?
Nilikuwa mimi nilikuwa
Ulikuwa wakizaliwa?
Tumeona chat. Hawa watoto ni
Toka, toka,
nimeona hiyo
wako.
toka, toka, toka.
message.
Simu yako nimekutupia huko kwa mlango.
Hapana, hapana, siendi.
Toka.
Yaani wewe unakula
Na huko.
Toka.
watoto bibi ya ndugu.
Watoto wewe ulikuwa nikiwakula.
Wacha kuniuliza kama nilikuwa
Aje sasa.
Ulikuwa nikiwakula.
nikiwakula.
Una adabu.
Ah, toka, usipige
Unaulizaje kama
Wewe una adabu hata.
bro, usinipige, usinipige.
unaulizaje kama nilikuwa?
Toka.
Bro, ulikuwa
Ana adabu huyu.
Basi toka tu.
Sikukuwa, lakini si tumeona message.
Toka.
Sasa wewe ukikuja kwa wenyewe
Ah, ngoja.
Nini wewe?
Ah, huyu ni brother yangu.
Huyu jamaa ana ujinga mingi sana.
Ah, huyu ni brother yangu, but toka.
Utapigana na watu hapa ndani. Eh, venye umeambiwa na mtu wa
kwani mimi ni watu wangapi?
Toka, toka, toka.
hasira.
Toka, toka.
Siendi, siendi bro.
Toka.
Lazima utatoka.
Bro, siendi, siendi.
Toka tu kwangu. Najua vile nitasolve maneno zangu, but we toka.
Lazima nikae hapa.
For now toka.
Toka. Umeambiwa.
Njeri hawezi kuja kuharibu kwetu.
Anje.
Nimekataa, nimekataa.
Nimeharibu kwake aje?
Ni kwangu, akiharibu anaharibu kwangu.
Nimeharibu aje? Ni kwake. Eh, ashasema.
Kwako ni kwangu.
Wewe ni ndugu yangu.
Eh?
Bro, kwani wewe una make any decision kwa huyu jamaa?
Kama kwake ni kwako, haimaanishi bibi yake ni bibi
Si umeona kwa nini?
Bibi yako.
yako. Wewe mjinga nini?
Huyu shemeji wangu nimemleta hapa, arudi akae kwao.
Si umeona kwa nini ana insist? Si unaona kwa nini ana insist?
Si sasa naona.
Ndio hiyo.
Nimesoma na nilikuambia huyo mwanamke anakuanga hivi.
Kwani wewe mwanamke alikuwa na wanaume wangapi?
Na hata nilikuwa na shuku.
Eh?
Nilikuwa na shuku.
Ako na Maina, Charles, sijui huyu tena.
Watatu so far.
Nilikuwa na shuku na nitafanya acha DNA
Umetuangusha.
Huyu amechizi au nini?
Hao watoto sio wangu, sio wangu.
DNA tutafanya.
Na bro, usipokuwa serious, huyu jamaa atakukulia.
inaweza niuma sana.
Mwende mwende mwende.
Yes, shemko shemko.
Una chat na mubaba. Una chat na eh eh
Si chat na mbaba. Hapa nafanya biz ingine ya Proact Traders.
eh. Hiyo sasa ndio nini tena?
Ya Proact Traders ni platform ingine hapa ya online.
Eh eh.
Mtu anabuy ma Bitcoin,
Bitcoin. Ehe.
ma BNB, Litecoin, USDT, so
Ehe. Eh. Sasa alafu sasa una gainaje hapo ndani kwa hiyo kitu?
Like hii kitu iko, unaona, tuseme umeweka, umebuy stuff ya 10,000, una get interest ya 6 to 10%,
Ehe. So hiyo inamaanisha nimepata profit.
ya profit ya 6% to 10% depending na amount yenye umeweka.
So ni mimi peke yangu naweza fanya ama naweza ita maarifa?
Unaweka maarifu, na ukiweka maarifu kuna profit.
Eh. Walai.
Basi wewe uweke mbaba hapo uone, ama mama. Unaona yule mama wako Si yule yule.
Mama wangu mgani? Ah,
Huyu unaona ukienda umwad unapata 6% ya pesa yenye amebai. Huyo mama unajua ako na madoo. Akuja yake 100K hapo. Unapata 6% ya hiyo 100K.
So tuseme ni kitu legit, ni kitu
Ni kitu legit. Kwani mimi nadu nini hapa? Alafu unataka ukitaka kuingia ni free.
Mwingine aliambia nilipe sijui 1000 kwa wengine nikagongwa kama shetani.
Sasa unaona hapo watu wanagonga juu mtu unaambiwa ati ndio uregister, oh lipa so mbili so tatu. Hii ni free.
So Isitagongwa.
unaingia tu bure. Huwezi gongwa. Unagongwa aje nikiwa hapa?
Umesema inaitwa ProAct.
ProAct Traders. Registration ni free. Interest ni 6 to 10%. Ukirefer friend unapata 6% of the amount ameweka. Ama the product amebuy.
Sasa niseme nataka kutoa pesa, naweza toa anytime ama kutoka asubuhi hadi jioni.
Kutoa pesa ni anytime. Ukitaka kutoa asubuhi unatoa.
Natoa.
Kama una lunch Unatoa.
Nanunua.
Na imagine si eti wenye wanakuambianga eti ngoja pesa yako ifike 10K ndio utoe. Au 200 tu.
200.
Utashindwa na 200 surely.
Hey.
Hiyo itakushinda.
Hiyo nishinda. Nimeelewa kila kitu, acha mimi niende nijaribu. Usitumie link.
Link na kutumia saa hii. So wewe ndio refer huo mama wako.
Si mama.
Na mabeshte, na mabeshte.
Sawa.
Wadau, link iko hapo chini, make sure you register. Registration is free. Hakuna mtu atakwambia eti ukisikia umeambiwa ni pesa, run, run. Kuregister ni bure kabisa. Ingia hapo, fanya ile kitu. Acha tufanye biashara na nyinyi. Hii kitu ni legit. Wenye wanasema ni scam, scam. Hii yetu si scam. Hii ni legit. Just give a try.